Naitwa Abbas Alifa, ni mwenyekiti wa klabu ya haki za binadamu Chuo Kikuu cha Kiislam Morogoro, ambayo kazi yetu kama klabu ya haki za binadamu hapa chuoni ni kuwajengea wanafunzi wenzetu uelewa juu ya masuala ya haki za binadamu kwa kupitia semina na baadhi ya majarida ambayo tulikuwa tunapokea kutoka Legal and Human Rights Center na tunawagea wanafunzi. Kwa hapa chuoni tuna jumla ya wanafunzi 352 ambao ni wanachama wa klabu ya haki za binadamu. Kwa hiyo pamoja na mengine, swala kubwa ambalo zaidi sisi tunalifanya ni kuwajengea wanafunzi wenzetu uelewa wa masuala ya haki za binadamu, ambazo pia tunatumia haki ambazo zimetajwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokea ibara ya 12 mpaka ibara ya 30, kuwaelewesha wanafunzi wenzetu juu ya umuhimu wa kuziishi na kuzilinda haki hizo za binadamu.
Kwa majina naitwa Furaha Rashidi, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kiislamu cha Morogoro, nasoma mwaka wa 4, kozi ya sheria. Pia vile vile ni mwanachama wa klabu ya haki za binadamu chuoni hapa. Sisi kama klabu ya haki za binadamu tuna changamoto kadhaa kadhaa, na moja changamoto ni kwamba kuna upungufu mkubwa sana wa machapisho au vitabu mbalimbali. Kuna library ya chuo ambayo tunatumia si kama klabu ya haki za binadamu, ambapo kuna upungufu mkubwa sana wa machapisho, majarida. Hivyo basi tunaomba uongozi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu waweze kutuletea machapisho mbalimbali na vitabu. Hii itasaidia kuweza kueneza elimu juu ya haki na sheria kwa wanafunzi wetu na vile vile kwa jamii ambayo ipo kando kando ya chuo chetu. Lakini pia changamoto nyingine ni ukosefu wa utambulisho. Sisi kama wanafunzi na wa klabu ya haki za binadamu kuna upungufu, kuna changamoto ya utambulisho. Tunakosa namna ya sisi kutambulika kwenye jamii au chuoni hapa hapa. Hivyo basi napendekeza kwamba uongozi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu iweze kutuangalia namna ya sisi kutambulika, aidha kwa njia ya vitambulisho au aidha kwa njia ya uniform, jezi. Ili sasa tunapoenda sehemu tofauti tofauti, ikiwa ndani ya chuo au nje ya chuo, tuweze kutambulika kwa namna yoyote ile.
Kwa majina naitwa Umi Alawi, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza mawasiliano kwa umma, nasomea shahada. Ningependa nitoe wito kwa mabinti wote, hasa wanafunzi wa vyuoni, wapende kujiunga katika klabu hii ya haki za binadamu. Inawasaidia wao kutambua haki zao kama wanafunzi na pia inasaidia kuwa ndani ya mazingira ya chuo hata nje. Hii inatokea endapo kuna tatizo lolote ambalo litaweza kumkabili mwanafunzi kama yeye kutambua haki zake ni zipi na kufanya kitu gani ambacho kitakachomsaidia. Na pia ningeomba mkurugenzi mtendaji wa sheria wa haki za binadamu Wakili Anna Henga aje kututembelea vyuoni kwetu, sio chuo chetu tu, hata vyuo vingine, ili kuweza kutufundisha kanuni au mpya za sheria, kujitambua kama sisi, haki zetu ni zipi, kutupa uelewa zaidi na mengineo mengi.
Kwa majina naitwa Abdallah Matanza, ni mwanachama wa Human Rights Club. Kutokana na utendaji wetu wa kituo chetu au klabu yetu, kuna mapendekezo kadhaa ambayo tunaonelea ili kukuza klabu yetu. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kingetusaidia katika hilo. Pendekezo kubwa ambalo tunalo ni kituo kutusaidia kutuunganisha baina ya vilabu kutoka katika vyuo tofauti tofauti, kwa sababu inajulikana kwamba vilabu vyote vipo kwa msingi mmoja na kwa lengo kuu moja ambalo ni kuelimisha wanafunzi na jamii kuhusiana na masuala ya haki za binadamu, na mara nyingi wanapitia changamoto zinazofanana. Kwa hiyo katika kuwaunganisha inapelekea kubadilishana mawazo Na kushare namna ya kutatua changamoto ambazo zinawaface hivyo vilabu katika vyuo tofauti tofauti.
Lakini mwisho kabisa, kama mwenyekiti, kwa niaba ya viongozi wenzangu, nilikuwa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kutoka kwenye moyo wangu kwa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa kazi kubwa ambao wanaifanya ya kuelimisha sisi na wengine ambao wako nje ya jamii yetu juu ya masuala haya ya haki za binadamu. Kwa kipekee kabisa shukrani zangu ziende kwa kaka yangu Alisefu, lakini zifike salamu zangu pia kwa mkurugenzi Mama Anna Henga kwa kujitoa kwao juu ya masuala ya haki za binadamu. Wamekuwa na mchango mkubwa sana kwa jamii hii tangia enzi zile za Mama Helen Kijo Bisimba juu ya kuelimisha na kuwajengea wananchi wa kawaida uelewa juu ya masuala ya sheria na haki za binadamu. Asanteni sana.